Karibu Tuzo Online.
Ulizionaje?
Kwanza wale wote tumshukuru Mwenyezi Mungu, tumesafiri salama. Kilichotupeleka kule tumekifanya salama kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na tumerudi salama kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hilo ndilo kubwa. Lingine ni kwamba ile mechi imeshakwisha, tunafikiria mechi inayokuja tunafanya nini? Kwa sababu ili mechi ile ikamilike lazima mechi ya pili pia ichezwe. Kwa hiyo lakini kabla ya kucheza mechi hiyo tunaenda kucheza mechi ya ligi. Kwa hiyo tutakapofika, tumefika usiku huu, na maana kwamba Mungu akijali kesho nitakaa na technical bench yangu, tutaangalia cha kufanya, na mimi kesho tutafanya recovering kidogo jioni ili kwa sababu hatuna muda mwingine zaidi kabla ya kwenda Mbeya. Kwa hiyo nafikiri kwamba sasa tunafikiria hii ya Mbeya kwanza. Alafu baada ya hapo tutakuja kucheza mechi yetu ile ya pili na Bata Bullets.
Maneno yalikuwa mengi kwamba huna cheti na vitu vingine. Hiyo situation ilikuwaje na ilikuathiri vipi kisaikolojia wewe kama mwalimu, lakini pia unajua kabisa vitu vyako vipo kamili?
Wewe unaweza kushtuka mtu akakuita jina lako. Kama kwambia wewe unaitwa Neema. Alafu ukastuka kwa nini umekuita Neema? Sasa ni kwamba ni kweli unajua kila mtu ana haki ya kuzungumza na huwezi kujua anazungumza kwa nia gani, kwa nia mbaya kiasi gani. Lakini yote kwa yote mimi nilikuwa sina shida ya hilo wala sijastuka kwa sababu ni kweli mimi nimesoma na vyeti ninavyo. Lakini kilichonishangaza kozi zote ama za CAF au za FIFA mwenye mpira wake hapa ni nani? Si TFF. Kwani si kwani asinge kwenda TFF tukauliza bwana huyu bwana nasikia na vyeti. Vipi? Basi msiende huko. Wangenifuata mimi mwenyewe basi au wangenipigia simu. Lakini sikujua kwa nini ilikuwa hivyo, lakini mwisho wa yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba umo umejua kwamba muongo nani, mkweli nani na uhalisia uko wapi. Hilo basi ilikuwa iko hivyo.
Mpaka sasa labda Simba baada ya kushinda labda wameongea na wewe chochote kuhusiana labda na kusalia klabuni hapo?
Unajua kazi tuliyoko ni kwamba kwenda kwenye haya mashindano, tumeenda kucheza mechi ile na bahati nzuri tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumepata matokeo mazuri. Kinachofuata sasa hivi ni kusubiri mechi nyingine. Ndio maana nilivyosema kwamba kabla ya kurudiana mechi ile tunakwenda Mbeya. Kwa hiyo tukitoka Mbeya kuja kwenye mechi yetu ile nyingine. Tukimaliza mechi hiyo nyingine, hakuna siri. Kama kutakuwa kuna jambo lolote nataka kuendelea, hatutazungumza tu hadharani.
Labda mambo ni mazuri.
Hatuwezi kuwa kama wale waliosema huyu ana vyeti, hana vyeti wakati anavyo. Hapana. Ikifika swala la kuzungumza kweli, tutazungumza kweli tu. Kwa sababu kweli tunasimama kweli siku zote tu. Kama vile uongo. Uongo jua kitu kibaya, hata uongo namna gani? Hata jengo lile na gorofa 800. Uongo kwa kupenda haraka utapanda lift. Alafu kweli wajenga ngazi, nani atachelewa kufika? Lakini mwisho wa yote ukweli utajulikana. Kwa hiyo tufikirie ni hili kwanza. Niwapongeze kwanza wana Simba, wapenzi wa Simba, viongozi wa Simba, wadau wa soka kwa sapoti yao wanaotupa kwa ajili ya kutafuta matokeo. Hilo ndilo kubwa. Kwa hiyo wote kwa pamoja sasa tufikirie tutafanyaje hizi mechi ziko mbele yetu ili tuweze kupata matokeo mazuri. Haya mengine yote yanazungumzika na yakifika wakati wake yatazungumza tu, hakuna shida.
Shukrani sana.
Mbarikiwe sana. Asante.